Ndugu wa Tanzania, nakuja kwenu kwa moyo na unyenyekevu. Najua kwamba wengi mtaumia, wengi mtaumia, naelewa. Lakini nimekuja kwenu, nimejiita mkutano toka jana, toka juzi, nimejiita mkutano. Kama mnavyoona, ndugu wa Tanzania, kile tunachokipambania ni kama hakipo. Maandamano ambayo tulikuwa tunayatarajia yawepo hayajaweza kufanikiwa. Maandamano ya 7/7. Ndugu wa Tanzania, nimekaa chini nikajiita mkutano. Mimi napata faida gani kwa mambo? Ni kweli kabisa, sasa niamini kwamba kuna wana diaspora ambao wanalipwa, watu wanalipwa ama watu kuna hela zinatoka Ford Foundation. Sitaki niamini hivyo. Ni kweli kuna wengine ambao wako genuine wanapigania haki, kuna kukata utekaji, mambo kama hayo. Kama mimi hapa. Watanzania, kwanza kabisa mimi nataka nitangaze rasmi. Nimejiondoa kwenye masuala ya harakati. Narudia. Naposema nimejiondoa kwenye harakati, ngoja niweke sawa. Kusema nimejiondoa kwenye harakati sio sawa. Maana naweza kuwa mwanaharakati wa njia nyingine pia kwenye masuala mengine. Kwa hiyo lazima niseme nimejiondoa kwenye harakati. Kwenye masuala ya kushawishi vijana kuingia barabarani nimejiondoa. Nimejiondoa. Mimi kama mimi nimejiondoa kwa sababu mimi nanifahamu kwamba nimekuwepo kwa harakati toka mwaka jana. Nimekuwepo kwa harakati. Ilikuwa ni kubadilika, ningekuwa nimeshabadilika zamani. Lakini ndugu wa Tanzania, nimekuja kwenu kwanza mimi naomba msamaha kwa wale ambao mtakuwa nimewakosea na nimewakwaza. Kwanza naombeni mnisamee kabla niendelee. Naombeni mnisamee. Ninaposema mimi nimeachana haya maswala, simaanishi kwamba nyie msiendelee. Nyie endeleeni, mliona sababu ya kuendelea, nyie endeleeni. Maana uwezo ukalazimisha. Mimi nimefika mahali ambapo mimi kama mimi, siongelea Tanzania wengi, mimi. Sasa mimi kama mimi nimejiondoa. Cha kwanza, nikapiga hesabu. Kaka yetu Nuru Vazi anafanya kazi nzuri. Anafanya kazi, anapiga harakati. Mtoto wake anasoma. Dada yetu Mange Kimambi anafanya kazi, kwa watoto wake wanasoma. Wote diaspora waliopo nje wanafanya kazi. Watoto wao wanaishi vizuri na familia zao wanaishi vizuri. Kina Anjiwa na Mwewe wale wanaishi vizuri. Mimi Trump niko Kenya huku. Natafutwa na jeshi la polisi. Nimekosea jeshi la polisi, nimemkosea Mama Samia Suluhu Hassan. Unaelewa? Sina kazi nafanya. Ina maana mimi nilikuwa nategemea michango na wanaharakati wenzangu. Mara matusi ni tukano, ni kweli nimewakosea. Kwa upande mwingine pia nao mimi ni binadamu, nimewakosea. Yaani nimewakosea wanaharakati wenzangu pia. Ukweli kabisa, hilo nitakubali, niliwakosea. Na hilo pia naomba msamaha wanaharakati wenzangu, naombeni mnisamehe. Niliwakosea, lakini kuna sababu kwa nini niliwakosea. Maisha magumu. Sasa mimi kama mwanaume wa Kikuria, kama Mkuria ambaye najitambua, sitaendelea kuwapigia watu magoti kwa ajili ya michango. Maana kwetu ni mwiko, kwa Wakuria ni mwiko. Ni mwiko kutegemea mwanaume mwenzako akulishe au mwanamke akulishe. Ni mwiko na ni dhambi. Sasa imefika mahali mimi nataka nirudi Tanzania, niwe raia mwema, nifanye kazi zangu. Nifanye kazi zangu. Mimi mnavyoona hivi ndugu wa Tanzania. Unajua nimepambana pale ambapo naweza, nimepambana. Kwanza kabisa naomba nianze na issue ya TFF, Tanganyika Freedom Fighters. Naomba nafasi hii niitumie kumuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii, Mama Suluhu Hassan anisamehe. Mama, naomba msamaha wako. Nimekutukana, nimekukejeli, nimetoa mambo ambayo hata nisiweze ukanisamehea. Naomba msamaha wako mamangu. Nimekuwa nikiongea kwa hasira, maana si Wakuria ni watu wa hasira mama. Wakuria ndio tabia yetu, sisi ni watu wa hasira. Tunaongeaga kwa hasira. Wakuria tuko hivyo. Tunakuwa na hasira za karibu. Mama, naomba msamaha. Niwe ndio kama amiri jeshi mkuu mama yangu. Na hapa kwamba sitayarudia niliyoyafanya, kukutukana. Najua ni vibaya kumtukana mama kama wewe. Ni mama, wewe ni mama. Naomba msamaha wako. Natumia tena nafasi hii kuliomba jeshi la polisi, jeshi la ulinzi na usalama msamaha. Nilileta TFF, nikaleta taharuki nchini, ila sikuua mtu. Hakuna mtu aliyeuawa na TFF. Naomba msamaha jeshi la polisi kuanzia IGP Wambura, Muliro, naomba mnisamehe. Vyombo vyote vya ulinzi na usalama, mimi ni kijana mdogo.
Msiniue, msinipoteze. Natamani nirudi kwenye nchi yangu, nifanye kazi, maisha yangu yaende sawa. Jeshi la polisi, vyombo vyote vya ulinzi na usalama, naombeni mnisamee. Nimeinua mikono. Najua serikali na mkono mrefu wa kunipata. Lakini naomba hata nikiingia Tanzania msinifuatilie, tumwache tu niishi maisha yangu. Mbona kina Mwaipopo wanatoa makundi matamko hapo wakamatwi? Na mimi nirudi kwenye nchi yangu, nifanye kazi. Cha tatu, ndugu wa Tanzania, mke wangu ameniacha. Na waliochangia mpaka mke wangu aniache ni wanaharakati wenzangu. Ila sababu zipo kweli, zipo sababu. Lakini mke wangu ameniacha. Sina mke, sina watoto. Mimi sasa niko na miaka 33. Miaka 33. Naongelea miaka. Ina maana nikiendelea kuwa mwanaharakati kwamba nampinga Rais Samia Suluhu Hassan na natukana jeshi la polisi hadi Samia atoke, labda sijui serikali ipinduliwe, na isipopinduliwa ina maana mimi sitakuja Tanzania sasa. Kama serikali haitapinduliwa ina maana mimi Tanzania sitakuja. Nitakuwa chokora huko. Ai, watoto wangu. Watoto wangu mimi wametenganishwa. Mtoto mdogo ameenda na mke, mtoto mkubwa kwa mamangu mzazi. Ai, mamangu mimi anaishije? Mamangu mimi ananitegemea mimi. Mimi ndio kijana wa kwanza kwetu. Mamangu mimi ananitegemea, anaishi kwa pressure, anaishi kwa wasiwasi. Anaishije mamangu mzazi? Anaishije mamangu mzazi? Anaishije? Mtoto wangu je, anaishije? Nimepoteza vingi, nimepoteza. Muda umeenda ndugu zangu. Kwa hivyo mimi sipingi wenyewe msiende. Niendeleeni, lakini msinidiscuss, msiniongee. Na pia sitazuia msiongee. Ongeeni kama nataka kuongea. Mimi nimeachana harakati. Kwa sababu pia jambo la mwisho, kuna fununu kwamba nyie wanaharakati wenzangu, ili niwaonyeshe kwamba mimi ni Mtanzania. Mimi kwa sababu mimi ni Mkenya. Ngoja nirudi Tanzania muone mimi ni Mtanzania. Muone kweli mimi ni Mtanzania. Anziliwa Tanzania. Hizi fununu mitandaoni Trump sijui nini? Hapana. Mambo mengi. Nataka nirudi Tanzania. Nichukue tena nafasi hii kumshukuru dada yangu Ledina. Dada Ledina si venye watu mnavyomfikiria kwamba dada Ledina ni mtekaji. Na kama basi atakuwa ni mtekaji, mimi natenda kuniteka wa kwanza. Kwa sababu mimi dada huyu dada toka nimeongea naye amekuwa msaada kweli. Amekuwa akinishauri, amekuwa akinishauri na vitu vingi sana. Kwa hivyo yeye ndiye amesababisha nimefikia hapa kwa vitu fulani. Ijapo hajanishawishi mimi, yeye amesababisha. Ledina, Mungu pia akubariki. Na kama pia itatokea mimi nimetekwa, nimepotezwa, bado mimi nitashukuru Mungu kwamba nilifanya kazi yangu kama kwa Tanzania. Kwa hivyo hakuna niliyemuua, nilikuwa napigania katiba mpya, nilikuwa nadai uhuru wa kuongea kwenye nchi yetu, nilikuwa nadai ajira kwa vijana, nilikuwa nadai tume huru ya uchaguzi, tunakataa utekaji. Hayo ndio mambo matatu ambayo mimi nilikuwa nadai, sio kupindua nchi. Mimi Trump nilikuwa nadai katiba mpya, uhuru wa kuongea kwenye nchi yetu, ajira kwa vijana, tunakataa utekaji, free Lissu, na tume huru ya uchaguzi. Hayo ndio mambo mimi nilikuwa nadai, sio kupindua serikali. Mama Samia Suluhu Hassan rais wangu, sio kupindua serikali. Na waliouawa tarehe 29 wapate haki zao, mambo kama hayo mimi nilikuwa nayapigania. Sasa mama, naomba hata nikija Tanzania ikitokea nimepata nafasi, tuwasaidie vijana kwenye masuala mengine. Tuwasaidie vijana kwenye masuala mengine. Nimejifunza vitu vingi toka nimekuwa mwanaharakati, ya kwamba usifanye harakati pia ukiwa na njaa. Usikimbie sehemu, usiingie sehemu pasipo kujua utaishije. Nimetukanwa sana wapendwa. Nimetukana lakini nimefika mahali mimi nimeweka maamuzi. Hao wote waliopo diaspora wanafanya kazi na wanafanya kazi nzuri, ndio wanafanya kazi, wanapaza sauti. Mimi sasa mimi naishije? Nitaishi nikitegemea michango ya michambo na kutukana? Hapana. I must move on. Kwa hiyo dada Ledina nakushukuru, na wote ambao pia mko mkitaka mimi niachane na mambo nimeachana. Kwa hivyo ndugu zangu, usiponiona kwenye mtandao usianze kusema Trump ametugeuka, amenunuliwa. Sijanunuliwa na mtu. Hata shilingi moja sijanunuliwa. Naambieni. Mimi nataka nirudi Tanzania, miaka yangu inaenda. Nitaachia nini watoto wangu? Sasa hizi nikiumwa hapo ugonjwa, nani atakaye nitibu? Nitatibiwa na nani? Hela nitatoa wapi? Nipo nchi za wenyewe. Nitatibiwa na nani? Nani atakaye nitibu? Nani atakaye nitibu? Naishi nyinyi mnajua mimi naishije? So sitaki ya maswala. Na pia sijatumia nafasi mimi kutafuta michango, sitaki. Hapana. Hapana, mimi nataka turudi Tanzania niishi maisha yangu ndugu zangu. Naombeni mnisamee. Mungu awabariki sana. Nimejiondoa kwa sababu nataka nirudi kwenye nchi yangu, niishi maisha yangu, niwe raia mwema. Jeshi la polisi, naombeni mnisamee. Rais wangu Samia Suluhu Hassan, naomba mnisamee. Wote wanaohisi kwamba niliwakosea, naombeni mnisamee. Nimeinua mikono mimi. Wengine waendelee. Mtu akitaka kubadilika, atabadilika wakati wake. Asante sana.
Asanteni sana.